Yafuatayo yanajiri kati ya saa 2 asubuhi na saa 3 asubuhi. Survivor Series.
Survivor Series, and of course tumekueleza tuko naye Lenah Mbithe, na kama ilivyo desturi siku ya Alhamisi kuanzia saa 2 na kama dakika 20 hivi tunazamia mpango mzima wa Survivor Series. Hii si siku ya sisi kuongea sana, watu tunataka kusikia tu story ya wenzetu na yale ambao wamepitia. Lenah Mbithe, good morning na karibu sana ndani ya Radio Maisha.
Asante.
Karibia tu microphone hapo Lea.
Asante.
Karibu sana, na umekuwa ukisikiliza sana Radio Maisha by the way. Alikuwa anatuambia hapa off the mic, eh?
Kabisa.
Yeah. Alright.
Ana confession.
Waambie confession yako Lea.
Leo usiogope.
Waambie, usiogope, waambie tu.
Iseme tu. It's a free space hapa.
Ah, napenda nzuri. Sauti yake sana. Napenda hiyo sauti sana.
I love you too, Lea. I love you too. See,
Lea amesisitiza napenda sauti yako kaka.
si pia mimi na I love her too ama.
Sauti yako tu.
Ai.
Lea, good morning, karibu.
Asante.
Feel at home, feel free. Tunaipiga story, tunaielezea. Kuna Mkenya pia pale nje anasikiza na anasema ya kwamba kama Lea alitoboa hivi, basi pia yeye ile situation ambayo yuko anaweza pia akatoboa. Lea, ilikuwa namna gani jamani? Umetoka wapi? Umezaliwa wapi? What is your story?
Kwetu nimezaliwa Mathare, Mathare slums.
Ndio.
Na ndo ifike mahali nilifika at 15 years, my mama alipass. So babangu akakuja akaoa bibi mwingine. Na kwetu tuko na sister special. Sasa hapo ndo mahali life yangu ilianzia, nilikuwa 15 years. Ikakuwa venye stepmother alifanya tupitisha mimi na sister yangu special. Nilifanya nikatoka nje. Ndio nikaanza kulala na wanaume at 15 years.
At 15 years.
Yeah. Nikaanza kutumia drugs huko tu Mathare. Hadi nikajipata na kunywa hizi pombe chang'aa, biko nini, nilikuwa hivyo mdogo. So nilikuwa natumia hizi drugs hard, nilikuwa tu 15 years. Na hivyo tu ndo nilienda nikajipata kwenye nilifika. Sio journey kwa rahisi. Kufika 16 years, one of my friends akaniambia, Lena, bado kuna juza huku, mimi nitakupeleka mahali. So ilikuwa first time yangu kwenda place fulani, sitaitaja. Alafu sasa pale tulikuwa tunaenda, sijui kama nikitumia jina itakuwa mbaya. Tulikuwa tunaenda pale kustrip. Nilikuwa 16 years.
Ngoja kwanza Lea.
Yeah.
Manake that is a whole one year. At 15 years both parents walikuwa wameaga dunia, right?
One, my mom.
One,
One mama.
Yeah, yeah.
your mom. Na mlikuwa mnakaa na your mom peke yake?
Mi na tulikuwa familia, mamangu na babangu.
Ehe, dada alienda.
Dada alikuwa, sasa venye mamangu alipass, ndio time yenye babangu alikama kwa bibi mwingine.
Oh.
Yeah, juu mama alipass nilikuwa 15 years.
Okay.
Yeah.
So alipooa bibi mwingine, was it that aliwa mistreat ama what really happened mpaka ukadecide ya kwamba utaingilia kile ambacho uliingilia?
Kitu ilifanya, kitu ya kwanza ni njaa. Kukaa njaa, kukosa kukula. Tena venye nilikuwa naona venye alikuwa anatreat huyu sister yangu. Hiyo ni kitu ilifanya nikatoka home.
Ndio.
Sasa hapo ndo nilianza nakaa na mabeste. Unapata juu nikikumbuka sister yangu ana chakula nini, inabidi naenda nalala na watu. Juu nilikuwa mdogo, so pata nilikuwa napatiwa 50, 100, 200. Sasa mimi nilikuwa nikipatiwa do nasema iko tu sawa. Nikipatiwa naenda home. Lakini nafanya hiyo kitu chini ya maji. Juu najua huyu mother akiniona ile vita tutapigwa ama vita yenye mimi nikitoka venye atafanya sister yangu. Sasa nilikuwa namuita kando, naambia kama nampatia juu ni special, sikuwa nampatia pesa, nilikuwa nampatia kama chakula. Sasa nikipatiwa do naenda namba ya nguo, vitu kaa hizo. Sasa mimi naweza kujilea mimi na sister yangu tuko wadogo. Yeah.
To go back, pole Lea kwa yale ambayo umepitia, just be strong.
Yeah.
Tusikie hii story na to go back to ile the first day ambayo ndo uliingilia, kuingia street, kupatana na wanaume so that you can sleep with them, ndo at least sister aweze kula pale nyumbani, and kuingilia pia hard drugs. Is it ya kwamba kuna mtu alikuintroduce in it ama because of the surrounding pia ukajipata tu automatically You got into it?
Kitu ya kwanza, slums, life ya slums ikwangi rahisi. Surrounding ene environment tu ya huko, watu tu wanakuanga hivyo.
Yeah.
Tena through friends. Hao ndio wenye bado alifanya nikaingilia hizo vitu. Yeah. Surrounding ya slum inakuanga tu hard. Tena kuishi slums pia unafaa kuwa mhard. Tu pale unapata ukikaa slums, ukikaa hivi tu mpole, utanyanyaswa na watu wengi sana. Tena watu wengi watakuwa na kuabuse. Sasa pale unaishingi tu kwa mhard. Watoto ukikaa slums uko tu hard kona si hatujua natakanga, ni jua venye home kuko, slums venye kuko.
Yeah.
Yeah.
So at least mtu anajaribu kufanya anything, at least uweke chakula mezani and all that.
Kweli.
So at 15 years ukaingia kwa drugs, ukaingia kwa kulala na wanaume and all that. Tutuzungumzie hiyo life kabla ya kuingia kwa strip club. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinakutokea wakati ambapo unafanya hii kazi, some of the challenges ambao uliface mpaka ukaona, hey, what kind of life is this?
Challenges za kwanza zilikuwa drugs. Unapata niko hadi najidunga, hata hapa still bado kwa mkono niko na hizo alama. Pata niko nacheka kamba ama nachukua blada najifunga kwa mkono najidunga. Na hizo zinakuanga challenge. Juu unaona ile wakati enye una hiyo pesa unakanga style ya zombie. Yaani kuna venye hata kama jua imewaka unapata unatetemeka sana. Yaani unasikia tu baridi. Sasa bado hizo drugs zilikuwa zinachangia sana. Naenda nalala na wanaume juu bila drugs siwezi survive. Juu nishakuwa already niko addicted. Bila kuzitumia singe survive. Sasa bado hizo ndo zilichangia pia pande nyingine nikakuwa bado nalala na watu. Yeah.
Hivi labda ningeuliza ile mara yako ya kwanza kuingia katika hizi drugs, labda sababu gani ambayo uliyokuwa nayo, ulishawishiwa na marafiki ama labda wengine watakwambia kwamba nilitumia kupata ujasiri wa kufanya jambo fulani? Wewe nia yako ni gani ambayo ulijipata unatumia hizi drugs mpaka ukakuwa unaendelea mpaka ukakuwa addicted?
Mi juu kuna mabest walikuwa wanaona venye napitia hapo tu around. So mtu wa kwanza aliniintroduce, still alikuwa best yangu, na mimi hiyo siku akinipatia, siku anajua ni drug, ilikuwa maji lakini ilikuwa imewekwa dawa, hizo dawa zinaitwangwa white. Nikaambia Lena, usichukue kitu meze. Sasa venye mimi nilikunywa, nikasikia after masaa kusonga nasikia niko different sana. Alafu hiyo day one nilipata nimerudi hadi home, niko na ile courage ya kuambia babangu kitu na yani nilikuwa na courage, enda namwambia baba venye unafanya hivi na hivi sipo poa. Sasa after tuseme hiyo kitu hiyo nini hiyo dawa nilimeza, kuna venye ilini control sana. Juu yani nilikuwa na courage ya kufanya kitu yenye nataka, ilikuwa nipatia nguvu kabisa. So after 2 days nikauliza best yangu, kwani ile kitu ulinipatia kwani ilikuwa ni? So nakaambia Lena, mimi nataka sasa uishi hivyo, nataka kuwa hivyo strong. Nataka kuwa kuna mahali unaweza kwa kunaenda. Sasa hapo ndo mimi nilianzia. Sasa venye niliona niko na courage naweza fanya vitu, hapo ndo mimi nilianza drugs nikakuwa ni hivyo.
All right.
Yeah.
Ulikuwa na charge ngapi, Lea?
Ha?
Ulikuwa na charge ngapi ukilala na hawa wanaume?
Wa? Hiyo time nilikuwa mdogo, so kuna mwenye angenipatia so. Na mimi sasa ilikuwa sasa nikipata so mimi naridhika.
So. Yeah.
Juu niko 15 bado mimi ni fala tu, hata kama nimelelewa home, hiyo so nikipata naona niko sawa. Najua so alafu najua slums chakula ni cheap. Najua nikiwa na nibe mchele ambao sister yangu ambao nabaki na 60, hii 60 imetosha nibe ngwai mbili slim, hizo ngwai mbili. Yaani nilikuwa najua hizo kuna venye nimepangia chakula
Umeipangia.
Yeah, na bado na drugs zako, yeah.
na drugs zangu bado.
So ulifanya for one year, that is, eh?
Yeah.
Ndo ulipofika 16 years. How old are you saizi, by the way, Lea?
Sasa inaenda 30.
Unaenda 30 au kai 30?
Unakaa 23.
Kweli unakaa young bwana. Siri ni nini, Lea? Umuibie main man Rio hapa.
So Lea, hiyo wakati ambapo umeingia katika hizo shughuli ndo maisha yamegeuka sasa, ndo imekuwa the normalcy, ndo maisha yamekuwa hiyo design. Labda kwa muda wowote vile ulitamani kurudi, mzee alijaribu kutafuta, ama baada ya wewe kumeza vile vidonge ndo ukapata ile courage ya kumuongelesha, uhusiano pia ulikatika kabisa?
Hata nikitumia hizo vitu hata sikuwa na time yake, lakini nilikuwa nikitumia najua niko na sister na kuna yani main, kitu nilikuwa nafanya huko nafanya main ni sister yangu. So mimi hata sikuanga na time ya budangu.
Yaani mimi alikuwa tu ashanitoka na mimi nikasema jua kwanza kitu cha kwanza msema ingekuwa si baba yangu no step mom, mimi singekuwa hivyo. Singekuwa at 15 years na nishaanza kutumia drugs ama nalala na watu wakubwa. So mimi kivyangu nujambia yeye ndo chanzo. Lakini at the end of the day siwezi mchukia. Still tu ni baba yangu.
He's still your dad.
And do you communicate labda?
Yeah, Siku hizi ni once once.
Once once. Twende kwa dada yako. Dada yako pale bado yuko na mzee na step mother?
Wako bado.
Wako bado.
Yeah.
Unaongea naye lakini?
Namshughulikia tu kama kawaida kutoka kitambo.
Unamsupport, eh?
Bado namsupport.
Yeah. Mama, the stepmother ana mistreat labda ama alikuja aka change kidogo?
After kujua tu venye nilianza kugrow, nilianza kujua watoto special kwa kuna shule zao vitu kaa zile. So mimi hiyo time bado after kujua si nikatumia drugs, niendanga nikawa threaten mimi mwenyewe kama mtaifanya hivi sister yangu hivi na hivi, mama sasa mkifikia mimi nitawashikisha. So ndo nikaona at least wameanza kuchange pande yake.
Okay.
Utawashikisha?
Ya, ningewashikisha, wangeendelea bado kumtreat.
Kuwashikisha ni kudu?
As in, wangeendelea kumtreat vibaya, ningewapeleka police station.
Ah, ungewashikisha kwa polisi.
Yeah.
Akona ni special kid, eh?
Yeah.
Akona situation condition gani maybe?
Ni slow learner.
Okay.
Alafu pia maumbile yake iko na shida.
Ah, okay.
Yeah.
So nataka tu ushafanya hivi for one year, kuna kitu ambacho ulikuwa unasema, so ukaamua ku elevate, ukaingia kwa strip club.
Yeah.
Tueleze hiyo.
So hapo niko 16 na friend yangu still ndo alinipeleka.
Na friend yako alikuwa na miaka mingapi hivi?
Yeye alikuwa mkubwa kunishinda.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu mzima hapa mkushinda miaka. Hiyo anakuelekeza sasa.
Ameshinda miaka. Yeye ananielekeza.
Alright, Tueleze Lea.
Yeah. So mara yangu ya kwanza kwenda, nimwambie club tataja jina juu ni kubwa, inajulikana.
Sitaje.
Mara yangu ya kwanza kwenda ilikuwa ngumu. Juu venye aliniambia Lena tulia hapa, angalia venye tufanya. Na bado tukienda alikuwa amenibebea hadi costumes nini. So mimi nilikaa, mara ya kwanza nilishindwa kufanya. Sasa tukirudi home akakuwa mkali. Lena, nimekulipia fare, nimekubaya pombe. Umekataa kufanya hivyo kwa nini? Kwambia hata kama nishazoea kulala na watu mbele ya public ni ngumu kwangu. So siku alinitetesha juu bado nilikuwa nalala kwake. Tukakaa tumekosana. Sasa juu sikuwa bado pia na uwezo, ilibidi kesho yake niende. Juu ilikuwa first time yangu kuvaa costumes zingine mbele ya watu. Ni watu wengi wakubwa. Tena mimi ni kadogo, niko na mwili ndogo, sasa nilikuwa na feel shame. Lakini ningefanya juu ya zile drugs zangu nikaendelea nayo. Nikakuja nikakuwa pro hadi nikamshinda 16 years, nikaenda nikakomboa nyumba Korogocho. Sasa hapo nili separate Mathare na Koch. Sasa nikakuja kwanza left na Koch. Nikakuwa hiyo ndo kazi niliendelea nayo bethe hadi nikafika 17 years. At 17 years nikapata chali. Huyo chali akanimarry. Nikadhani at least At 17 years.
At 17?
Bahati mbaya hatukukaa sana, nikapata ball.
Yeah, lakini kabla ya kuolewa na kupata ball Lea, so hii kazi ya strip club ulifanya kwa mwaka mmoja. Na ilikuwa ni the strip club inakulipa au ulikuwa unapata hiyo ambayo unalipwa na strip club alafu pia kuna wale ambao walikuwa wanataka kulala na wewe or something?
Obvious kawaida club ukistrip mwenye klabu kulipa, na bado pia kuna zile zinaitangwa tips. Bado kuna tips zenye utapatiwa do, na bado pia kuna mtu atabambikana hata na bado atakulipa.
Hivi ukisema kwamba uli upgrade ukatoka mtaa gani vile?
Mathare.
Ukaingia
Sasa juu nilikuwa Mathare, nilikuwa naishi kwa mtu.
Korogocho.
Kwa mtu ukakomboa nyumba yako mwenyewe.
Saa mimi nikakuja kakomboa nyumba yangu mahali panajiita Koch, Korogocho.
Awali ulikuwa unasema kwamba kwa siku ulikuwa unaridhika na 150.
Nilikuwa 15, nilikuwa naridhika nayo pesa. Lakini sasa vile nilianza kufika kwa hizo club zingine, nilikuwa na kumbe huku pesa ni mingi kushinda.
Ndio.
Nilikuwa hata nilikuwa, lakini nilijielewa tu juu nilikuwa bado na utoto.
Ndio.
Yeah. Sio 16 years kupeleka kwa hiyo club, nikaona at least naweza pata per day nimetoka na 5,000, 2,000, siku yenye kuko chini juu siku hazifanani. Sasa ilikuwa ina depend na venye kuko.
Yeah, so at 17 years you ukapata chali. Mlipatana wapi by the way?
Huko tu club.
Huko tu club. Akakupenda, mkaoana. Yes, mkapata mtoto mmoja, tuendelee.
Mtoto mmoja. So nilikuwa na ball. Ilikuwa na miezi 3, nilikuja kujua chali alikuwa dingo.
Oh, alikuwa mwizi.
Yeah. Ehe.
So boy
Oh.
Dingo ni mwizi Rio.
Ah, ni sawa. Mimi unajua mimi maneno mengine.
pole, umesahau.
Oh, Odingo ni mwizi. Alikuwa ni mwizi.
Yeah.
Okay.
Alikuwa mwizi.
Okay.
So wakati nilimwambia niko na ball, akaniambia, "Lena, hata hivyo ndio poa."
Ndio.
So far mimi sikujua kama alikuwa mwizi. Venye nilimwambia niko na ball, akaambia, "Lena, hata hivyo ndio poa, uko na ball, so shughuli zangu tutakuwa tunaenda na wewe."
Ah.
Nikamuuliza, "Shughuli gani hizo?" Akaniambia, "Leo siku kuna form tutaenda." Usiku venye ilifika, akaambia, "Usikose kubeba handbag yako." Nikabeba handbag. First time yangu nikabeba kivitu for the first time.
Ukabeba bunde.
Ehe.
Ehe. Kwa hiyo handbag.
Kwa hiyo handbag
Bunde ni bunduki Rio.
Ni bunduki, eh? Ah, okay.
nikibeba kwa hiyo handbag, so tukaenda shughuli. Shughuli ya kwanza pia sasa mama tulienda kwa M-Pesa fulani, tukagonga, akatoka na 30,000.
Usiseme.
Tukarudi pia mimi ile maisha bado ikanifurahisha, nilikuwa ni maisha ni pesa ya haraka.
Haukuwa unatetemeka hiyo first time?
Na uko na bola hapo hivyo.
First time ilikuwa bedhe, siku ya kwanza nilistuka, lakini kitu ilifanya nisistuke ni pesa tulirudi nayo,
Yeah.
Ilikupatia ujasiri ya kwamba hii pesa ni haraka na ni pesa nyingi.
ilinipatia ujasiri. Hii pesa ni haraka, ni pesa mingi.
Na nikuulize, hii bunde ilikuwa na risasi?
Mimi sikutaka kujua. Yani akili, yani sikuanga hata na hizo bado mafikira ati kama iko na risasi ama ina, lakini ilikuwa real.
Ilikuwa ni chuma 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 kweli.
Ilikuwa chuma yenyewe.
Yeah.
Okay, sasa unaenda kufanya uhalifu na tutamuita mumeo. Ni mumeo sio? Ni husband.
Yeah.
Uko na ujauzito.
Yeah.
Ukaifanya kwa muda gani jamani?
Tulifanya hadi wakati nikuja kujifungua. Sasa siku moja kaa tumekaa kwa nyumba, mlango ikabishwa, mimi nika kerere yangu nikafungua mlango, wenye aliingia walikuwa maskari. So alikuja akamshika, akakaa 2 years. Sasa tena nikabaki peke yangu.
Na mtoi si ulikuwa ushazaa sasa?
Sasa kubaki na mtoto sasa, sasa mtoto ni mdogo.
Yeah.
Sasa kubaki peke yangu nikarudi tena kwa street. Mtoto anafaa kukula, nilikuwa na sister yangu msisahau. Ndio mimi nimeachwa. Nilikuwa na mtoto. Sasa baadaye zimekuja mara tatu, mimi, mtoto wangu na sister yangu.
Na sister.
Sasa ilibidi tena narudi kwa street. Sasa kurudi kwa street nikifanya kazi mara tatu, ikakuwa najiuza, naiba na bado naomba. Hii tunaitanga kuduru. Hii ni venye mtu omba au watu wenye omba kwa barabara. Sasa nikafanya mara tatu. Nikiona leo shughuli ya kujiuza ni kama hakuna do, nabeba mtoto kwa mgongo, navaa nguo ovyo ovyo, nabaki kwa street usiku nikiomba omba watu kwa gari. Ama tuseme mtu ananitaka, nilikuwa nabeba hizi dawa tab tab, na mimi sitaki form yako, na kuwekea kwa maji, unalala, mimi nakubia mimi naenda.
Mchele.
Yeah.
Okay. Rio, by the way, main reason ya kwa nini Madingo alikwambia sasa mnapiga shughuli na yeye kwa sababu you are pregnant, you normally don't suspect a pregnant woman.
Wezi shukiwa, ni ngumu sana.
Yeah.
Ni strategy wanatumia.
Yeah.
Ni strategy wanatumia, yeah.
Oh, okay.
That's ndo maana akamuingiza kwa that life. Kesi gani labda ambayo ilimfanya yeye akashikwa?
Alikuwa na kesi mingi, sio hata si kesi moja.
Oh, ilikuwa nyingi
Kwa hivyo alikuwa ni kama alikuwa anatafutwa vile.
Yeah.
na
Alikuwa still alikuwa anatafutangwa.
okay.
Yeah.
So miaka 2 akawa amefungwa. So within these 2 years we bado unapiga shughuli hizi ambazo unapiga bado, ulikuwa bado unapiga shughuli na wanaume bado, alafu na hiyo story ya kuwekea watu mchele ukaifanya for how long that hiyo?
Yeah. Nilifanya for hizo 2 years hadi akakuja akachiliwa.
Ulikuwa loyal hizo 2 years?
Yeah.
Ukasema utamgoja tu.
Siku musati nilikuwa loyal. Kwa hizo 2 years ndio nilikuwa nafanya hizo shughuli zote akiwa ndani.
Oh, ndio ulikuwa na okay. So after 2 years akatoka.
Akatoka tukarudiana tena, bahati mbaya ball ingine nikapata yako bado.
Yake bado. Okay.
Sasa ndo mahali pia alianza kunitesa, kunipiga, analeta mademu nilikuwa kwa nyumba. So nikajiuliza nitaishi ni ufala bado.
Huyu ni bwanako?
Yeah. After kutoka ndani tukakaa vizuri, nikapata mimba, nikazaa ya pili, nikazaa.
Ndio. Ya pili.
Sasa hapo ndo mahali alianza tena kunitesa, kunichapa, analeta mademu kwa nyumba. Juu pia mimi namuogopa juu najua alikuwa dingo na kwa mtu hawezi nifanyia. Sasa nilikuwa na ile uoga. Nikajiuliza, ai, na vitu nimepitia vitu mob. Huyu ndo atafanya stili nikapa. Nikajiondoa. Out of love tena nikajirudisha mimi mwenyewe.
Yes.
Sasa nikapata third born. Still na yeye.
With that time uko how old?
Nilikuwa mdogo still. Juu nimezaa kama nimefuatanisha.
Bado. Oh.
16, 17, 18.
Ulikuwa ushafika 18 lakini.
Nilikuwa sasa shafika 18
Third born.
Oh, okay.
sasa.
Sasa after hapo ndo tulikuja tukaachana na mtoto wa tatu, nikaamua kurudi street. Sasa street nikarudi sasa town. Sasa nikianza kwenda huyo stripping sikukuwa town, nimesema rasta taja juu inajulikana sana.
Usitaje, usitaje.
Sasa nikakuja nikarudi town. Sasa nilirudi nikiwa expert.
Kuna ujuzi sasa.
Juu nilikuwa na ujuzi kuanzia nilikuwa mtoto hadi kufika sasa nishakuwa mtu grown up. Na sasa najua nini natafuta.
Ndio.
Sasa ile klabu nilikuwa nafanya kazi, boss wetu, huyo boss alikuwa mkali sana. Yeye mwenyewe kuna venye mtu akiwa tajiri, na mtu amekutaka, huyo mtu ataenda muonge, aonge naye, ampatie do na boss akwambie mwende na mtu.
Okay.
Hata kama hutaki. So one day bahati mzuri nikajua Lena nimeangukia. Hiyo siku nikaona bedhe jamaa alikuwa tajiri sana, hata kutoa appearance yake. Nikashindwa mbona boss leo amenitaja mimi niende na mtu. Nilikuja tukaenda. Huyo mtu alinilewesha sana. Nikaona yenyewe leo Lena, leo ni ile siku. Leo nimeangukia, juu hapa hadi naangukia pesa poa. Tulienda ni usiku wa manane, niko mlevi, sijielewi. Gari hadi nilipandishwa ilikuwa gari
Gari kubwa.
Gari kubwa.
Ukajua hapa nimegonga hapa.
Nikajua hapa nimegonga, hata kama niko mlevi, najua hapa iko sawa.
Ndio.
Tulienda, safari ikakuwa refu sana. Akafika mahali kwa gate nilikuwa namuongea. Tukaingia ndani, gari ikapakiwa mahali. Kupakiwa hata kama nimeelewa, kujiangalia hivi naona hapa sipana kalango. Huko Lang'ata Cemetery. Hai. Yeah.
Kwa cemetery.
Ya, na usiku amepaki gari ameshuka, lakini kabla ingie kuna venye sijui waliongeanga nini. Nikaona nikaa alipatiana do.
Ndio.
Tukaona tumefunguliwa gate tukaingia Kwa makaburi.
kwa makaburi.
Hadi yes nilikuwa mlevi, lakini kuna venye nikaa nilirudingi sober.
Ndio. Lazima utashtuka hapo.
Hata mimi naweza kuingia kwa makaburi na nimelewa nitarudi sober.
Yeah, na ni usiku. Utarudi sober.
Itabidi katike hiyo.
Nitarudi sober.
Yeah, na ni usiku. So venye alikuwa ananitreat kwa club, si venye alikuja kunitreat hapa nje.
Ndio.
Alifungua gari akanishika mkono, akanitoa roughly. Alafu unajua pale tukienda pale tunakuanga umevaa high heels ziko juu. Na bado nimevaa zile nguo za huko. Sasa mnajua tu venye mademu kuvaa.
Yeah.
Niko na high heels. Nimevaa high heels, akanivurutanisha, akaanza kunisukuma. Namuuliza, kwa unanipeleka rada ni gani?
Yeah.
So alinitoa hii langa, hii cemetery na kukwa kumesementiwa, akanipeleka hadi chini chini kabisa. Chini kabisa huko Lang'ata kwenye unaweza enda, kuna venye unaenda huko chini cement huko Lang'ata ya kawaida, unaweza pata ni kama mtu alitolewa kwa sanduku, mwingine anawekwa huko. Sana nilipelekagwa.
Wewe.
Nilikuwa usiku sana. So msee, hapo ndo tulianza vituko zilianza. Nilirudingi sober, nikamuuliza ni nini mbaya, mbona unanileta kutoka huku? Akaniambia nimekuleta hapa nikuzike ukiwa hai. Namuuliza kwa nini, nini nimekosea nayo?
Pole sana Lea, pole sana. I can imagine. Ilikuwa some sort of ritual ama nini? Ndo akuwe tajiri probably.
Huyo
Ndakuwe tajiri.
kwa hivyo alikuwa ni mshirikina huyo.
Kwa hivyo yeah, hata venye nilijua ni kama utumie hivyo madem.
Pole sana.
Yeah, ni kama msi wa kwanza.
Ndio.
Ni kama ni kitu imekuwa mtindo, ameshinda labda akifanya hiyo kitu.
Yeah.
Namuuliza mbona tukakunizika, nini nimekosea nayo?
Ndio.
Namwambia hata kama nikulala na wewe basi acha nikupe, lakini usinilipe. Niache tu mimi niende.
Yeah.
Huyo mtu ananiambia hapana, nakuzika.
Na mko peke yenu hapo, ni kwa giza.
Na tuko peke yetu na tuko kwa giza. Na nikile shimo ilikuwa open.
Ndio.
Sasa tukakaa nikaa tunang'ang'ana naye sana. Hadi nafika mahali nikatoa heels naanza kumpiga nazo, we niache, mwezi nizika. Ananiambia lazima, na ndio hizi masaa zetu. Tunakumbuka tukienda ilikuwa kitu saa 8 ikielekea.
Ndio.
Nikamwambia hapana, mimi sitaweza na sitatoboa. Sawa.
By the way, anaitwa Lea pia, ni namesake wako.
Asante.
Okay, sasa mko pale mnavurutana
Tunavurutana, ananisukuma hadi kwa ile shimo.
Kwa kaburi, ndio.
Yeah. Pale ilikuwa tu mimi sijui, mimi sitasema ati ni nguvu zangu. Mimi nasemanga tu ni God aliwaka. Si mimi Lena, juu ni mtu ako na nguvu.
Yeah.
Ndio.
Ikukuwa ni mimi. Ananiambia ndo time Na nilikuwa nimeambiwa ni club nilikuwa nimekuja, wewe ndio ulikuwa target yangu. Juu nimeshinda nikikuwa napo siku kadhaa. Wewe ndio ulikuwa target na ni lazima. So msee bedha hiyo siku alinipiga. Nilipigwa, yes, nimeshinda nikipigwa left nimepitia, lakini mtu alinipiga usiku. Tulisukumana, tulisumbuana naye masaa mingi sana. Namuuliza nini unataka? Ananiambia leo nakuzika. Nakuzika ukiwa hai. Namuuliza sasa, alafu ananiambia hapana, unafaa kuzikwa. Naambia basi serunuwe badala kunizika nikiwa hai.
Ndio.
Ndio hata kitu ilifanya siku ya kwanza huyu msee akinifikisha hapo alitoanga gun akaweka kando. Nikakuwa he, kwani tena?
Rada.
Yes, na, yes, nimeshajikaza mali, najikaza lakini sitaki kumuonesha ati niko na ile uoga. Akaniambia, akatoa jacket alikuwa amevaa. Akaniambia kuna venye before that kuna venye ni kama aliongea in tongues. Then ndo akanipush, nikamuuliza ni nini? Rada, kwani ni nini? After that, kuna venye mademu wa ghetto, kuna mali hata kwa kufanya slay, kuna venye unarudisha nguo ghetto yako. Nikaanza kumbondea, namuuliza nini mbana wewe? Ananiambia hapana kuzika, namuonyesha hapana, mwezi nizika, kimwezi nizika nikiwa hai. Namwambia chukua kenye unataka. Ama eri basi nuwe tanu nizike. Kai.
Okay.
Ulimanage aje kutoka kwa hiyo ngori leo?
Kujitoa hapo hivyo?
Mimi ndo nitoke hapo. Kulitoka pia mtu from nowhere the same night. Venye walimuona alihepa. Kuhepa msi akanisaidia. Lakini nikajiuliza pia mtu ametoka wapi hizi masaa? Na ni usiku pia kwa makaburini.
Ndio.
Akaniambia Lena, akaniuliza jina nikampatia story. Akaambia so Lena, juu nimekusave utaenda kulala kwangu. Nikasema ni sawa. Juu mimi nilikuwa tu niliwoka nitolewa wapi makaburini. Kwenda kwake, sasa ati nilala hivyo free. Pia ataka kulala na mimi nikampea. Nikarudi home bila fare bila kitu yote. Watoto wangu nile like mom, umekam. Enda sikutaka kuongea nao, natoka nimechekelea kwa nyumba nikalala.
Na huyu mwenye ile klabu ambaye alikupiana ni kama yeye pia alikuwa katika hii mipango hii.
Yaani tuseme kuna hii tu ni shughuli zao, wanajuana.
Ni cartel.
Hii ni kitu ni kama pia tufanya. Yeah.
Ulirudi kwa hiyo club?
Nilirudi.
Akakuona?
Yeah, akaniona.
What happened?
Na venye aliona alistuka. Na sasa nilirudi kazi usiku. Niliamua hata kisi atanita mabonsa wanipige juu ya venye amenifanyia, hiyo tu ilinumanga. Nilirudingi hadi nikamface.
Ulikuwa umeenda kumconfront?
Eh.
Ukuogopa kwamba labda atakufanyia vibaya?
Nilikuwa nimeamua nikiimagine kama nimepelekwa Lang'ata.
Ndio.
Mungu amenisaidia sasa nimerudi.
Ndio.
Then after nilikuwa na ile chungu. Mungu anataka kunua, niko na watoto home, niko na sister yangu, faida ni gani? Sijakosea msee. Na ile kitu ni painful. Hujakosea mtu, huyu mtu amepatiwa do. Na kumbe anajua shughuli mtu yenye anafanyanga. So nenanga nikamkuta kwa mza boss, umerithika, umeniona ndo mimi. Akaambia Lena si hivyo, nikamwambia kuanzia leo sitaki kazi hapa.
Na huyu boss alikuwa mwanaume mwanamke?
Alikuwa mwanaume.
Mwanaume.
Yeah.
Hakumchukulia yoyote ya sheria?
Wako na do. Huwezi bishana mtu ako na do na wewe una.
Kwa hivyo kaachana na yeye.
Niliridhika nikamwonyesha ndo Lena, I'm back. Venye mko mnafikiria si hivyo.
Na Lena, hii shughuli labda ni hiyo siku ndo uliamua done for done?
No.
Bado.
Bado. Nilifanya juu iko na pesa. Ile kazi iko na pesa.
So ukaenda kwa club ingine?
Sasa sikuenda kwa club.
Ulienda kwa?
Niliamua kujuza hapo nje ya clubs. Nikasema sitaki kustrip, nitakuwa najuza hapo nje ya clubs hizi kubwa.
Lea, at what point ulifika ukasema enough is enough?
Watoto wangu. Cause kuna day nilikuwa raped sana, nikamkaa nimebleed yali ya juu. Ikakuwa first born wangu akaniuliza, mam, ni nini? Sijui hata sikuwa naweza tembea.
Ulikuwa raped by how many people?
4, 3 hapo.
Wow.
Naomba tuzuie hapo, tutakuwa tuna spill. Producer Voke ameniambia we can spill over to the next hour tusikie, manake pia kuna baadhi ya Wakenya ambao they are so much interested in this story, na tukiangalia bado there is more to be said. Anaitolea, tutakuwa tunaongea mengi zaidi the next hour ndani ya Survivor Series, na tunakwambia kwamba bwana, life is not fair out there. Lenah Mbithe amepitia ambayo wengi hawangepitia, lakini mwisho wa siku amejitokeza kutueleza. Tuko tunaendelea na Lenah Mbithe.
In the next hour. Ya leo bwana imenipatia taswira nyingine ya how to treat a woman. Kuna msemo mmoja ambao unasema hapa, unasema ya kwamba a real man never hurts a woman.
Yes.
Be very careful when you make a woman cry because God counts every tear she sheds. Michelle Obama naye akasema kwamba the measure of any society is how it treats its women and girls.
Mwanamke sio bajaji.
Kwa mpigo tena zaidi.
Kipanda unashuka tu mahali yoyote. It's a very, very big shame to all the men who are doing that out there. Shame on you, and there's nothing to be proud about that. Tuko naye ndani ya studio Lenah Mbithe akitupatia safari ya maisha yake. Very sad story. So ulikuwa tumesema kwamba Lea mahali ya turning point.
Ndio.
Ameponea vitu vingi. She's been there, done that. Mara ya mwisho paka kapelekwa Lang'ata Cemetery. Jamaa anataka kumzika akiwa hai kwa sababu ya rituals zake ndo akuwe tajiri.
Yeah.
Thank God aliweza kumaneuver that. She's here with us today to share her story. So the turning point yako leo unasema ilikuwa ile siku ambayo ulipata wanaume wanne, right?
Yeah.
Wakakurep.
Yeah.
Ndo tueleze hiyo story leo.
Hiyo siku ni mtu mmoja alinitaja, tukaenda naye lodging. So venye nilifika lodging, nilidhania ako peke yake.
Yeah.
Kuingia ndani sio kwa peke yake. Afu ilikuwa inaelekea asubuhi. Walinirape venye wanataka plus kunipiga. Sio kwa bahati mzuri ile time natoka kwa lodging, ikakuwa kuna mtu wa nduthi, mtu wa pikipiki ananichua. Akanibeba, akanipeleka hadi kwangu. Akaniingiza ndani. First born wangu ndo alifungua mlango, alilia tu. Akaniambia, "Mam, pole." Mbona aliniambianga. Akanishika mkono tu kwa kiti. Nilikuwa nimechukua maji, towel, akaanza kunipanguza. So hiyo wakati tu akanipanguza hapo ndo niliambia God, hata kuendeaje, nimeamua kusuffer, lakini sirudi tena. Ikifika mahali mtoto wangu hadi anaona uchi yangu, juu nawatafutia, ache kuisoma. Hivyo ndo mimi niliacha.
Your first born ni daughter, son?
Msichana.
Uko na wasichana wangapi labda?
Wawili na kijana mmoja. Na tena ukiangalia ni wadogo.
Yeah.
So wako ile like joto wengine waliamka. Ile ilikuwa amenishika, mam pole. Mam pole. Nilisema it's enough. Venye nimepitia ni sawa, lakini sirudi tena.
Pole sana Lea, pole sana for that.
Yeah.
So ulipoacha?
Niliacha.
Yeah. Mwaka gani?
Hey, nimekaa.
Umekaa. Saizi unajishughulisha na nini?
Nimefanya tu hustle za mtaa, kushukana. Mostly ndo inanisaidianga, juu kushukana. Ama tu kibarua tu yenye nimepata.
No, unapiga tu.
Hiyo ndo siku hizi mimi na survive ya.
Yeah. But is there something ambayo labda you can do, Lea? Kuna kitu ambacho labda umesomea, au there's something, kuna ujuzi fulani, au kabla kama kuna mtu angeweza kutaka kukuanzishia biashara, inaweza kuwa ni biashara gani exactly? Au kama kuna mtu ako na kazi pale nje, inaweza kuwa kazi gani ambayo you can do, Lea?
Mimi hakuna kazi yenye siwezi fanya. Lakini mi passion yangu na kitu yenye mi napenda, mi hupenda kushuka. Juu tu ndo kitu naona sikusoma. Yeah. So lakini God alinipatia talent ya kushuka.
Yeah.
Yeah. Hiyo tu ndo talent Mungu anayo.
Kwa hivyo unasema kwamba you keep yourself busy, ukipata mteja anataka kusukwa.
Yeah.
Na so far imekusustain vipi? Umejipanga panga vipi? Labda wanao wanaenda shule labda?
Wanaenda. Yeah.
Kwa hiyo hiyo biashara.
Napambana tu.
Ndio.
Yeah.
Na je, baba bado hamjawasiliana?
Babangu ama tuongea lakini saka,
Hiyo
Anajua haya yote ambayo yalifanyika?
Yeah, anajua. Nilimwambia.
And yeah.
Was he there?
Alikuwa tu nikipitia yote. Lakini
Na baada ya kumwambia
alifeel tu sorry. Na nikamwambia ilikuwa tu happen. Nikamwambia mi siwezi kuwekea lawama. Naweza sahau lakini yani naweza samea lakini siwezi sahau.
kusahau. Yeah. Umetafuta probably counseling, Lena?
Zi.
Bado.
Yeah.
Okay.
Itakuwa vizuri kama utaweza kuseek professional help. I'll speak to a few friends, tuone kama utaweza kupata counseling kwa yale ambayo umepitia, at least tuweze kuyasahau and move on. Lakini pia Lena, hawa watoto wako na baba yao, yuko, do you guys talk?
Meta mi story yangu nake tulimaliza hivyo.
Mlimaliza hivyo, haujui kama yuko ama labda.
Hata siwezi taka kujua.
Alright.
It's over.
Tusaidie namba yako ya simu probably pale nje, labda kama kuna mtu angetaka kusaidia kwa njia moja au nyingine, anaweza kukufikia vipi Lena?
Namba yangu ni 0718 405
0718 405 435.
435.
07 118 405 435.
18 435.
Lena anasema ya kwamba yeye ni msusi, anaweza akasonga pale, biashara kakisimamishwa pale, unaweza ukakamanage vizuri, hakikisha kwamba watoto wameenda shule.
Mbaya sana. Kabisa.
Labda kuwe na mwanabiashara ambaye anatusikiza sasa hii, uko tayari pia kuchukua ajira pale, unaweza ukafanya.
Neza.
Nambari yake asubuhi ya leo ya Lena pale ni sufuri ngapi kakangu?
0718 405 435, 0718 405 435. Hiyo ndo nambari ya Lena. Unaweza ku reach out kama kuna nafasi labda ya ususi mahali, kazi ya salon mahali, she can do it very well.
Ndio.
Kama labda ungetaka kumsupport at least leo watoto wapate supper, you can support to 0718 405 435, 018 405 435.
Ndio.
Lea, pole sana kwa wale ambao ulipitia. You born again?
Asante. Yeah.
You born again, you go to church kila Sunday?
Yeah. Lazima.
Lazima. And God has been faithful.
Kabisa.
Endelea kumshikilia Mungu Lena, sawa?
Asante.
Na pole sana kwa wale ambao umepitia. We are deeply sorry. Very unfortunate.
Labda Lena, kwa yule msichana ambaye labda anakusikiza asubuhi ya leo, ambaye labda amekufa matumaini, anasema ya kwamba anataka kuchukua ule mwelekeo ambao uliuchukua, kwa dakika 5 za kumweleza nini?
Asitamani. Hata asijaribu. Yaani tu avumilie na ketu, asijaribu kujuza, asijaribu kufanya kitu yote. Kama ana job hustle tu. Yeah, aende tu hustle yoyote. Nataka nikufua mjengo, enda tu. Lakini usiende kujuza, left sipo huko. Yeah.
Nambari ya Lena ni kama ifuatayo: 0718 405 435, 0718 405 435, 0718 405 435. Tusimame na Lena asubuhi ya leo, angalau watoto wapate ka breakfast pale, wapate ka supper, wapate ka lunch. Na kama uko na nafasi yoyote ya kazi ile, tafadhali reach out to this lady. Ameamua ya kwamba atakubadilisha maisha. Anasema ya kwamba turning point pale ambapo aliona wanao wanatokwa na machozi, you can only imagine akiwa first born ni mtoto wa kike na mama ndo yule ako katika hali kama ile, pia yeye ana wasiwasi wa mwelekeo wa maisha ya msichana wake, lakini akasema ya kwamba kufikia sasa that was the turning point, na ameamua ya kwamba afanye mabadiliko kwa maisha yake. Asubuhi ya leo itakuwa inapendeza zaidi kama Wakenya tukisimama na Lena. Ametuelezea story yake, amekuja hewani, ametueleza vile ilikuwa na ameamua kwamba anataka kubadilika. Lakini vile vile ndani ya Radio Maisha tunaposema tuko mbele pamoja, pia lazima tusukumane kuhakikisha kwamba tuko mbele pamoja ukweli. Nambari yake ni 0718 405 435, kwa Kiingereza 0718 405 435. Ukifanya hivyo itakuwa inapendeza zaidi. Lena,
Yeah.
thank you so much.
Asante.
Na vile Zule alivyokuwa anakuambia tumtumainie tu Mungu. Mungu anajua sababu ya mambo yote na tuna imani ya kwamba atatengeneza njia pasipo na njia.
Asante.
Alright, tumekuwa naye Lenah Mbithe, 0718 405 435 tunaweza kumsupport with anything, chochote kile, tusimame naye, manake kama tunavyosema ndani ya Radio Maisha tunasimamaga pamoja wakati wowote, wakati ambapo kuna issue ambapo imearise. 0718405435. Lenah Mbithe amekuwa our survivor this morning. Pole sana Lena, and all the best. You're beautiful. I love your skin color, skin tone.
Asante.
Iko sawa sana Lena, sio?
Na bado tunakuongana macho poa.
Sasa wewe, kila mtu anajitetea.
Kila mtu ajitetea jamani. Kila mtu anajitetea bwana. Naomba mtoto wa kike halwa. Mtoto wa kike huwa la waridi.
Alafu ni vile ndugu yetu Sugar Boy hayuko, anapendanga hivyo, anapendaga hiyo petit, anaitaga petit na ngai.
Kwa hivyo Lena, don't worry, God will make a way.
Yeah.
Asante.
Na hapa ndani tunasemanga hii ni radio zaidi ya radio.
Yeah.
Na Wakenya watafanya zaidi.
Yes.
Don't worry.
Don't worry. Keep on being strong Lena, sio?
Sawa.
Tuko mbele pamoja.
Barikiweni.
Nawe pia.